Halo, ninakusalimia katika jina kuu la baraka, la pekee, lenye nguvu, lenye matumaini, lenye wokovu na lenye uzima. Katika jina la Yesu Kristo, uwe na amani yake Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatuneemesha kupitia Mwokozi na kutupa uzima tena na kutuachia pumzi ya uhai. Na Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana, aseme haleluya. Ndio maana nakusalimia katika jina la Yesu Kristo, haleluya. Nakwenda kushare na wewe au kushirikiana na wewe ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe ambao unaitwa hivi: je, Mungu anatumia saa? Je, Mungu anatumia saa? Je, Mungu anatumia saa? Katika kitabu cha Yohana sura ile ya pili tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Kiini cha ujumbe ni ule mstari wa 4. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Swali linakuja kwamba je, Mungu na yeye anatumia saa? Hebu tuombe, tulibariki neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno hili lifanyike msaada kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo, tunapokwenda kulipokea au kujifunza, Roho Mtakatifu awe kiongozi, mwalimu na mtawala. Useme na moyo wa kila mmoja ili neno hili Mungu likaweze kuleta uponyaji katika jina la Yesu Kristo, amen. Je, Mungu naye anatumia saa? Hapa ilikuwa ni wakati ambapo Yesu ametakiwa au ameombwa atoe msaada au akidhi haja na hitaji lililokuwepo kwa wakati ule. Wamemwendea, wanamtaka msaada wake, maana walijua ya kwamba ana uwezo. Walijua ya kwamba sasa huyu ni mwana wa Mungu ambaye anaweza akakidhi haja zote za mwanadamu. Kumbuka, ukamilisho wa haja zote alizo nazo mwanadamu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Wakati Yesu wamemtaka sasa aweze kutoa msaada mahali penye uhitaji. Nimesema kiini cha ujumbe huu ni ule mstari wa 4. Yesu akamwambia, maana walimtumia mama yake. Mama yake kwa sababu alikuwa anamtambua, alikuwa anajua kwamba ni mwana wa Mungu, kwa sababu Mariam ndiye alikuwa na siri za kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Alielewa ile mimba alikuwa ameibebaje. Alielewa kama leo tunavyoweza kuona wanawake ndio wana siri ya mimba walizo nazo, wana siri za watoto kwenye familia. Wana siri kubwa ambazo watakuwa nazo. Atajua kabisa kwamba yule mtoto ni wa nani, yule mtoto amemtoa wapi, kwa sababu kuna watu ambao wengine sio waaminifu hata katika ndoa zao, sio waaminifu kwenye nyumba zao, wana michepuko. Anajikuta mtu amechepuka, ameacha, ametoka nje, ameenda mahali pengine ambapo hapampaswi kwenda. Kwa hiyo sasa anajikuta kula ameipata mimba, na anapokuwa ameipata ile mimba hawezi kumwambia hata mume wake kwamba huyu mtoto au hii mimba sio ya kwako, kwa sababu anajua kabisa atakapozungumza kitaumana. Lakini ni kushauri kwamba uwe mwaminifu katika ndoa yako. Acha michepuko, acha kutoka nje ya nyumba yako. Kwa ninazungumza hivyo kwa sababu Mariam alikuwa anajua Hakika ya kwamba yule mtoto alikuwa amemtoa wapi. Alijua yule mtoto alikuwa amezaliwa kwa uweza na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu alibebwa kutoka mbinguni, akabebwa na Roho Mtakatifu, akaletwa mpaka kwenye tumbo la Mariamu. Maana ndio maana kabla Yesu hajaletwa kwenye tumbo la Mariamu, ilibidi Mariamu ambaye alikuwa ni bikira atayarishwe. Atayarishwe kwanza, Mungu amtumie malaika kuja kumwambia ya kwamba utabeba mimba. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Luka mlango ule wa kwanza, Biblia inaeleza Mariamu akiwa ametulia, binti ambaye amejitunza. Kama tunavyoweza kuona leo dunia ilivyoharibika, ni mabinti wachache ambao wamejitunza, ni mabinti wachache ambao hawajiuzi, ni mabinti wachache ambao hawayaharibu maisha yao. Wengi wanajikuta wameshaharibikiwa, wengi wanajikuta hata ubikira wao walishauza, wengi wanajikuta tayari walishafanya mambo ambayo hayapaswi, na mwisho wa yote hatimaye ndoa zao zinakuwa na shida, nyumba zao zinakuwa na matatizo. Wengi wanajikuta wameharibu maisha yao, wameharibu binti wao, na wengine kuzalishwa, na wengine kupachikwa mimba. Anapodanganywa ya kwamba anapendwa, anashindwa kuelewa ya kwamba huyu mtu anayempenda wakati ana mke anampendaje? Unakuta ni tamaa ndio inayowasumbua wanadamu. Lakini ujumbe wetu, kumbuka, je, Mungu naye anatumia saa? Mungu naye anatumia muda. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa muda. Mungu ni Mungu wa masaa. Ni Mungu anayetenda kila kitu. Kwa hiyo ndio maana tunajua kabisa saa ilipowadia, manabii walikuwa wametabiri toka Agano la Kale kwamba atazaliwa Mwokozi, atakuja mwana wa Mungu, atazaliwa. Hata kina Isaya wanatabiri, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Wakatabiri miaka 700 kabla Kristo hajaja. Lakini sasa ilipowadia wakati Yesu sasa aje duniani, manabii wameshatabiri mpaka Malaki, wametabiri mpaka Malaki, kutokea Malaki kuja katika kitabu cha Mathayo au kuja katika Agano Jipya, ulipita ukimya wa muda wa miaka isiyopungua 400. Kwa hiyo ule ukimya, hapakuwa na unabii wowote, hapakuwa chochote kinaendelea pale. Muda wa miaka ile 400 pakawa na ukimya kabisa. Nabii wa mwisho anafunga Agano la Kale, anaitwa Malaki, anatabiri, anamaliza na neno la mwisho, anasema kwamba dunia isije ikapigwa kwa laana. Kwa hiyo Agano la Kale likafungwa na neno linaloitwa laana. Ndio maana Yesu wakati amekuja, alikuja akaishi chini ya sheria, akaishi chini ya laana, ili aibebe ile laana aipeleke mpaka msalabani. Kwa hiyo sasa wakati ulipowadia, Mungu akamtuma malaika akamwambia, nenda kwa bikira, nenda kwa binti aliyejitunza, nenda kwa binti ambaye ni mcha Mungu. Ni waase mabinti, usalama wenu ni kumcha Mungu. Usalama wako binti ni kujitunza. Usalama wako ni kumcha Mungu peke yake, ndicho kitakachokusaidia na kukuepusha na tamaa za mwili. Malaika anatumwa, nenda kwa bikira. Anafika kwa bikira, yule malaika Gabrieli anamsalimia, salam, uliyepewa neema na Bwana, uliyepewa neema. Mariamu anapokea ile salamu, anasema salamu hii ni ya namna gani? Mbona sijawahi kusikia salamu kama hii? Mariamu akafadhaika moyoni mwake, lakini malaika akamwambia usiogope, kwa sababu umepata kibali na neema mbele za Bwana. Tazama, utabeba mimba, utamzaa mtoto ambaye atakuwa ni mtakatifu. Mariamu akasema, litakuwaje neno hili? Kwa sababu mimi sijajua mtu mume bado. Litakuwaje jambo hili katika maisha yangu? Malaika anamwambia, nguvu zake aliye juu zitakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akambeba Yesu kwa miujiza, akamleta mpaka kwenye tumbo la Mariamu. Ndio maana Yesu ni mtakatifu, kwa sababu hajachanganyikana na mbegu za kibinadamu. Haleluya! Je, Mungu anatumia saa? Saa ilipowadia, Yesu aje duniani akaletwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na wakati huo Mariamu alikuwa ametumbiwa na Yusufu. Yusufu alipogundua mchumba wake kwamba ana mimba, Biblia inasema kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, asitake kumwaibisha. Leo kuna mabinti wangapi wanaaibishwa? Leo kuna chumba ngapi zinavunjika kwa sababu ya maneno na ushawishi wa watu pale katikati? Leo kuna mambo mangapi yanaharibika kwa sababu ya midomo ya watu? Hebu sikiliza. Mariam anajitunza, anapewa taarifa, saa imewadia. Mungu anatumia muda, Mungu anatumia saa, anatumia wakati. Yusufu aliposikia ya kwamba maana mimba huwezi ukaificha, hata kama ingekuwa ni ya kwanza lazima itatokamo tu. Kuna watu wana tabia akishika mimba na yuko kwa mume wake halali, wana tabia ya kusema uongo, wana tabia ya kuficha. Wewe sio wa kwanza kuzaa, wapo watu waliozaa kabla yako. Tumia moyoni mwake kumwacha kwa siri, akaenda kwenye lile baraza la Wayahudi. Baraza hilo linaitwa Sanhedrin, lile baraza la wazee 70. Akaenda pale ili akavunje uchumba. Lakini akiwa katika mikakati hiyo ya kwenda kwenye lile baraza, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa sababu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema alimchukua yule binti. Alipomchukua hakumjua kamwe mpaka Yesu alipokuja kuzaliwa, saa yake ilipowadia ya kuja duniani. Hebu sikiliza anachotaka kukwambia. Mungu ni Mungu wa nyakati. Mungu ni Mungu wa muda. Mungu ni Mungu anayetumia saa. Ndio maana amemwekea mwanadamu hatua mbali mbali za maisha. Amemwekea wakati wa kuzaliwa, wakati wa utoto, wakati wa ujana, wakati wa kukua, wakati wa kuwa mama, wakati mwanadamu anapitia katika nyakati tofauti tofauti. Sasa hebu sikiliza shida inayowapata wanadamu. Ndio maana unakuta kwamba mtu akiwa katoto kachanga, huwezi kukuta mtu anashughulika kuchumbia katoto ka miaka 5. Sema tu kwa sababu ulimwengu leo umeharibika. Unashangaa watu mpaka wanabaka vitoto vya miaka 4. Nakumbuka baba mmoja kitoto chake cha kuzaa, wamekosana na mke wake, amepiga mke wake, halafu alipompiga mwanamke amekimbia, ametoroka, akamwacha yule baba na kale katoto ka miaka 4. Ilipofika usiku yule baba akakaingilia kale katoto. Hebu fikiria katoto ka miaka 4, uone ulimwengu ulivyoharibika, wanadamu walivyoharibika, wanashindwa hata kujitunza, mpaka watoto wa kuzaa. Leo unakuta baba anazaa na watoto wake. Ni uovu wa kiasi gani? Ni uovu uliokithiri, ni uovu ambao Mungu hatavumilia na wanadamu wanaotenda uharibifu. Unakuta mtu mtoto wake wa kuzaa, lakini anamzalisha, sijui ile mtoto aliyemzalisha kutoka kwa mtoto wake, sijui ataitwa mjukuu au ataitwa mtoto wake mdogo. Ni laana ya ajabu ambayo wanadamu wanaitenda. Hebu sikiliza, Mungu ni Mungu wa muda, ni Mungu wa nyakati. Sasa unakuta Mungu amemwekea mtu majira, amemwekea mtu nyakati. Ndio maana kuna wakati wa ujana, ndio maana kuna wakati wa utoto. Huwezi kukuta mtu mzima na akili yake anakwenda kuchumbia katoto ka miaka 2 eti anataka kuoa. Haiwezekani, kwa sababu saa ya kale katoto kuolewa haijafika. Saa ya kale katoto kuoa, eti katoto kaende kuchumbia katoto ka mwaka mmoja, muda ule bado haujafika. Mungu amemwekea kila mwanadamu utaratibu wa muda, amemwekea utaratibu wa saa, amemwekea Mungu utaratibu ya kwamba ikifika wakati fulani basi Mungu atamfanyia kitu fulani. Ndio maana inafikia wakati binti anapochanua, wachumba wanakuja wa kutosha, wachumba wanakuja wa kutosha, lakini shida inakuja, kila anayekuja ni mbaya, hamtaki. Kila anayekuja anataka mwenye gari, kila anayekuja anataka manager, kila anayekuja anataka mtu yule ambaye pesa anazo zimejaa. Lakini bila pesa basi huyu binti hawezi kukubaliana. Anataka mwenye sofa, anataka mwenye maisha ya hali ya juu. Hajui hata maisha yule baba ameyapataje. Kwa hiyo anajikuta ule wakati unakuja, unapita, unapita, mwisho milango inafungwa. Unashangaa watu wa kumchumbia wote wamekatika. Wakiisha kukatika kwa sababu ya misimamo yake, kwa sababu ya misimamo yake ya ajabu, anajikuta sasa amebaki hivyo. Ile saa ambayo Mungu alipanga sasa ampe nyumba yake, wakati umekwisha. Nakumbuka dada mmoja mahala fulani, Akawa anaomba Mungu ampe mme, anamuomba Mungu ampe mme. Wakaanza kuja wachumba. Kazi kinachotakiwa ni kutulia. Kazi inayotakiwa ni kumuuliza Mungu kwamba Mungu, kati ya hawa wote wanaokuja ni yupi? Baba wa mpango wako ni yupi? Ambaye kwa sababu mwanamke ni ubavu wa mwanaume, ambaye alichomolewa kutoka kwake ni yupi? Ili atulie aweze kumuuliza Mungu apate maelekezo. Lakini unakuta wakati wao ukifika mtu anabaki anaringa anaringa. Sasa yule dada akawa akiomba, wakaanza kuja, yeye hajali. Wanakuja kila huyu anauliza, je huyu ana gari? Anauliza, je huyu. Saa nyingine anashirikisha marafiki. Kuna watu wanafanya makosa sana. Saa inapokuwa imefika, anachumbiwa, anachumbiwa, anakataa, anakwenda kumuuliza rafiki yake. Yule rafiki yake mwenyewe hajaolewa, anakwenda kumshirikisha, je huyu unaona kuna mtu fulani, sikia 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 sikia. Yule rafiki yake kwa sababu ana shida kama yake, wengi tumeshuhudia wakipinduliwa, ana shida kama yake, ataanza kumshauri kwamba yule hakufai, yule hafai, achana naye, achana naye. Akipiga chini akaachana naye, tayari yeye unashangaa amechumbiwa na amekubali. Kwa nini? Usimshirikishe mwenye shida kama ya kwako, maana na yeye ana matatizo kama yako, ana uhitaji kama wa kwako. Hebu usifanye makosa hayo. Wengi wamechukuliwa waume zao ambao Mungu alikuwa amewaandalia wawaoe, mwisho ile saa inapita. Sasa yule dada wakati akiwa naomba, baada ya kuwa naomba, Mungu akamwambia, Mungu akampa majibu akamwambia, wewe mme wako sasa hayupo, kwa sababu wakati nimemleta hukuwa tayari, wakati nimemleta hukuwa radhi, wakati nimemleta ulikataa. Kwa hiyo sasa hakuna mwanaume mwingine duniani wa kukuoa, yule tayari nilishampa mwanamke mwingine. Yule dada alianza kulia na kutubu. Mungu akamwambia nitakusamehe, lakini habari ya kuolewa ndio imeishia hapo. Sasa watu, kuna saa ambayo Mungu ameipanga akutendee jambo fulani. Chunga sana wakati Mungu anapokuwa amekuandalia au majira yanapokuwa yamefika, chunga usije ukapishana na saa ya Mungu. Wengi wanachengana na ile saa ya Mungu wakati anapokuwa umefika ili abarikiwe, na mwingine akuta saa ya Mungu imefika, mtu anainuliwa, anapata kazi, anapata baraka, badala atumie yale majira vizuri kwa ajili ya kuyajenga na kuyaimarisha maisha yake, anayatumia yale masaa vibaya. Ule muda ambao Mungu alimpangia ya kwamba huyu mtu atakuwa kwenye nafasi fulani, atakuwa kwenye kazi fulani, ule muda mwishowe unapita. Ule muda ukishapita, huyu mtu hajafanya la maana. Kumbuka, tunatengeneza maisha ndani ya muda, tunatengeneza maisha ndani ya masaa, tunatengeneza maisha. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayezingatia muda, ni Mungu. Ndio maana wakati wa Yesu ametakwa afanye, wameenda wakamwambia Mariamu kwamba divai imeisha kwenye ile harusi. Sasa wameishiwa na watu bado wanahitaji, na watu bado wako pale, tunafanyaje sasa? Mariamu akaenda kumwambia mwanae, akamwambia Mwokozi Yesu, akamwambia Bwana, wameishiwa divai, kwa sababu alijua Mariamu alikuwa na taarifa, alikuwa na siri za yule mtoto, alijua yule mtoto sio mtoto wa kawaida, alijua ni mwana wa Mungu, maana alikuwa amembeba miezi 9, yuko ndani ya tumbo lake. Nafikiri kwa ni wakati mzuri wa Mariamu kujitunza, ni wakati mzuri wa kuishi sawa sawa, maana alichokibeba ni kitakatifu. Hakuwa anakula maudongo kama unavyoona kuona leo mwanamke anabeba mimba anaanza kula madongo. Unavyoweza kuona mwanamke anabeba mimba anaanza kula mkaa, anabeba mimba anaanza kuwa na hasira, anaanza kuwa na matusi, anaanza kuwa na tabia za ajabu. Wakati Mariamu amembeba Yesu Kristo, ilikuwa ni wakati wake wa kutunza maisha ya utakatifu, maana ilikuwa ni saa ya kumbeba Mungu duniani. Sio jambo rahisi kama unavyoweza kufikiria. Amembeba Mungu ambaye anategemewa aje ukomboe ulimwengu, anategemewa ili aje awe mwokozi, anategemewa. Amebeba kitu kilichobarikiwa, amebeba kitu ambacho ni kitakatifu. Ni saa ambayo alikuwa amembeba Mwokozi. Saa ya Mungu imefika ya kushuka duniani ili ashughulike na ulimwengu, ili ashughulike na kuwakomboa wanadamu. Ndio maana Mariam akabarikiwa.
Na mpaka wengine mpaka wao wanafikiria, wanawaza mpaka wanasema, oh, Mariamu amebarikiwa kuliko wanawake wote. Hapana. Sikiliza, maandiko yanazungumza hivi, atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote. Yaeli yule aliyempiga yule jemedari aliyekuwa akiwatesa wana wa Israeli, aliyempiga na kumuua Sisera. Ndio Biblia inasema katika Waamuzi ya kwamba atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote. Lakini sasa tunapokuja kwenye Agano Jipya, Yesu tunampokea, anapoingia ndani ya mioyo yetu, tunabarikiwa. Atabarikiwa kila mtu yule ambaye atampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu Yesu ni mbarikiwa. Ina maana tunapokuwa naye baraka zote za kiroho zinatujilia, baraka za Mungu aliye juu zinatujilia, uzima na uponyaji wa Mungu unatuijilia, baraka za kimwili zinatuijilia, kwa sababu tumembeba Mwokozi. Yesu ni baraka, amekuja afanyike baraka katika ulimwengu wote. Kwa hiyo Mungu ana majira, Mungu ana jambo. Ndio maana wakati ambapo Mungu amekubariki, unafika wakati fedha zinakuja, inafika wakati unapata ajira, inafika wakati unafanya biashara, hela inakuja. Lazima akili zivujiemo, lazima ujue ni saa ya Mungu. Ulitafuta kusudi la Mungu la kukubariki, ulitafuta kusudi la Mungu la wewe kuwa kazini, ulitafuta kusudi la Mungu la wewe kuwa mzima, ulitafuta kusudi la Mungu Kwa sababu ni saa Mungu anataka ufanye jambo fulani, Mungu anataka ufanye kitu fulani. Sasa watu kwa sababu ya kushindwa kuelewa, anajikuta saa imefika, inafika saa mtu apate ajira, mwingine anapishana na muujiza huo, anapishana na saa ya Mungu ya kumtendea jambo fulani. Unakuta kijana na yeye anaanza kuringa, unakuta na yeye anaanza kutoka, kila huyu ana makosa, anatafuta namba 8, anatafuta namba 9, anatafuta namba 6, sijui anatafuta namba 1. Yani atabaki kusema tu natafuta mwenye shingo ya upanga. Si ajabu yule mwenye shingo ya upanga atakukata. Anatafuta mwenye miguu minene kidogo, wakati yeye mwenyewe hajijui hata umbile lake ni lipi. Acha ubaguzi, muulize Mungu akupe maongozi, muulize Mungu akusaidie kijana ili usije ukapotea, muulize Mungu ili usije ukadumbukia, kwa sababu wengi leo wanajikuta ndoa zinakuwa ndoano, wanajikuta ndoa wamedumbukia. Baada ya kudumbukia inakuwa ni kilio na kusaga meno. Ndio maana tunaona nyumba nyingi zinavunjika, watu wamefunga ndoa, wengine wanamaliza wiki harusi imeisha, yani harusi imeisha, ndoa imevunjika, wengine mwezi mmoja, wengine miezi mitatu. Leo kulikuwa na wingu kubwa la uharibifu wa ndoa za watu kuvunjika. Kwa nini? Kwa sababu alikosea. Chunga sana saa ya Mungu ya kukutendea jambo. Ndio maana Yesu alipoulizwa, alipotakwa kufanya jambo, akamwambia mama yake, tuna nini mimi na wewe mama? Saa yangu haijawadia. Akamwambia saa yangu haijawadia. Mungu ana saa, Mungu ana majira. Hata kama ungekuwa leo unapitia maisha ya dhiki, unapitia maisha ya shida, unapitia maisha ya tabu, lakini kuna saa ya Mungu ya kuinuliwa, kuna saa ya Mungu ya kubarikiwa ambayo Mungu ameiandaa ya kukutendea jambo, ya kunitendea jambo. Kuna saa ya Mungu, kwa sababu kila mwanadamu duniani amekuja kwa kusudi lake Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo. Yawezekana leo una maisha duni, yawezekana leo wanakucheka, yawezekana leo wanakudharau, yawezekana leo wanakuona hufai, yawezekana. Ndiposa mwimbaji mmoja akaimba ule wimbo ulinibariki sana, akaimba akasema hivi, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Hebu tulia, saa ya Mungu inakuja. Yawezekana leo uko katika hali ambayo kila anayekuona yani anaona kama anakushangaa kwa nini upo duniani. Wengine mpaka wanakubeza, wengine mpaka wanakuona hufai, lakini nataka nikwambie Mungu ana saa, Mungu ana majira. Kuna saa ya Mungu ya kuinuliwa, kuna saa ya Mungu ya kubarikiwa. Hata kama ungekuwa unapitia changamoto za kiasi gani, hata kama ungekuwa unapitia magonjwa, unapitia shida, unapitia tabu, hakuna hata anayekwambia ninakupenda nitakuoa. Hakuna, wote wanakupiga chenga. Yawezekana kila mtu anavyokuangalia anaona labda siku hiyo hata sura yako hailipi, lakini nataka nikwambie mtumaini Mungu, ipo saa ya Mungu ya kukutendea jambo. Haleluya! Iko saa ya Mungu ya kuinuliwa.
Hata kama ungekuwa unapitia changamoto za magonjwa, nataka nikwambie iko saa ya Mungu ya kukuponya. Iko saa aliyoiandaa Mungu. Yesu akasema, tuna nini nawe mwana wa mama yangu? Saa yangu haijawadia. Tuna nini na wewe mama yangu? Saa yangu haijawadia. Saa ilipowadia, Yesu alitenda muujiza. Saa ilipowadia, Yesu alitenda jambo. Saa ilipowadia, Yesu alimaliza tatizo, tena bila kushurutishwa na mtu. Saa ilipowadia, nataka nikwambie mwanadamu, kuna saa yako ambayo Mungu ameiandaa. Kuna saa yangu ambayo Mungu ameiandaa. Kuna saa ya kila mmoja ambayo Mungu ameiandaa. Usikate tamaa na maneno ya wanadamu. Usivunjike moyo na maneno yanayokatisha tamaa. Unajua kuna watu wanajua kukatisha tamaa. Kuna watu wanajua kuvunja moyo. Kuna watu wanajua kujeruhi watu. Kuna watu wanajua anaweza akaongea neno moja mpaka likakukata, neno moja mpaka likakuumiza. Lakini nataka nikwambie kuna saa. Wewe chunga saa ya Mungu. Chunga saa ya Mungu, Mungu atakupa ajira. Chunga saa ya Mungu, Mungu atakupa nyumba yako. Chunga saa ya Mungu, Mungu atakupa mke wako. Chunga saa ya Mungu, Mungu atakupa mme wako. Chunga saa ya Mungu, Mungu atakupa watoto. Mungu atatenda. Kuna saa na majira. Yesu akasema alitakiwa afanye kabla ya wakati, lakini akasema nina nini mimi na wewe? Mama yangu, tuna nini mimi na wewe? Ina maana hakuna kitu, tuna nini mimi na wewe? Lakini akasema saa yake haijawadia. Kumbe Mungu anatenda kwa saa yake aliyoipanga. Mungu anafanya kwa majira yake aliyoyapanga, kwa muda wake aliyoupanga. Oh, utajikuta Mungu ametuinua. Utajikuta Mungu ametenda jambo. Hata kama wanapanga mabaya, mabaya yale Mungu atayabatilisha. Hata kama wanapanga mauti, mauti zitawageukia. Hata kama wanapanga vita, vita itawageukia. Hata kama wamechimba makaburi, Biblia inasema atatuokoa na kaburi. Hey, hata kama wamepanga uharibifu, uharibifu ule utawageukia. Chunga saa ya Mungu. Mungu anatumia saa. Mungu anatumia majira ya kumtendea kila mwanadamu jambo, ya kumtendea kila mwanadamu jema, ya kumtendea. Sema tu wanadamu wanakuwa hawaijui saa ya Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 ukianzia mstari wa kwanza pale, Biblia inasema hivi, kwa kila jambo kuna makusudi yake na wakati wake kwa kila kusudi chini ya jua. Ndio maana unaweza kuwa unaomba. Kuna watu leo wanajikuta wanaomba, anafunga anaomba, basi majibu yanapochelewa anajikuta amekata tamaa, amevunjika moyo. Nataka nikwambie usikate tamaa, usivunjike moyo. Saa ya Mungu inakuja. Jibu la Mungu linakuja. Saa ambayo Mungu amepanga kutenda inakuja. Hebu tujifunze. Ndio maana wakati Yesu anaomba akiwa anakabiliwa kwenda msalabani, Biblia inasema anaomba, anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Sasa Yesu makusudi yake anaomba, ikiwezekana kikombe kimwepuke, ikiwezekana asipitie kwenye jaribu lile. Lakini Biblia inasema nini? Anamalizia Yesu kwa kusema, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Kuna watu leo wanakuwa wanamnung'unikia Mungu, wanakuwa wanamlaumu Mungu. Yaani nimeshafunga mwaka mzima umepita naomba, miezi imepita naomba, sijui siku ngapi zimepita naomba, tangu nimeomba Mungu hajanisikia, tangu anaanza kunung'unika. Usiharibu maombi yako. Usiharibu maombi yako. Kuna saa ya Mungu inakuja. Kuna saa ambayo Mungu ameipanga. Utakumbuka hata wakati Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria. Ukisoma katika ile Yohana sura ile ya 4, amezungumza na yule mwanamke, wamezungumza, wamezungumza, wamezungumza. Lakini mwisho Yesu anamwambia kuna saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi Hawatamwabudu Baba katika mlima, bali watamwabudu katika roho na kweli. Yesu akasema kuna saa inakuja, nayo sasa ipo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nasikia kubarikiwa kukwambia ujumbe huu na kukutia moyo ya kwamba usikate tamaa. Kuna saa inakuja, tena inakuja upesi. Kuna majira yanakuja ambayo Mungu atakuinua. Kuna saa ambayo inakuja, Mungu atakutoa katika hali hiyo ulio nayo. Kuna saa inakuja, Mungu atatenda mpaka kila mtu atashangaa. Kuna saa inakuja, Mungu atakutoa kitandani. Mungu atakuondolea magonjwa ya figo. Mungu atakuondolea magonjwa ya tumbo. Mungu atakuondolea vidonda vya tumbo. Kuna saa inakuja. Maana Yesu alikuja ili niwe na uzima kisha niwe nao tele. Lakini alikuja ili na wewe uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kwa hiyo saa ya Mungu inakuja. Tena inakuja upesi. Mungu anatenda kila jambo analo kusudi. Kwa hiyo usivunjike moyo. Hata kama umeomba miaka mingapi, hata kama umeomba wakati gani, isubirie saa ya Mungu. Usubirie wakati wa Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumkumbusha Mungu. Utakumbuka Danieli wakati akiomba, Maombi yake yakapingwa muda wa siku 21, lakini hakukata tamaa. Alijua saa ya Mungu ipo. Lazima tujue Mungu ana saa yake. Amemleta kila mtu duniani. Ana mpango kamili. Ana muda wa kumtendea jambo. Ndio maana unakuta mtu anaanza maisha ya chini. Atasoma, ataenda, atafanya nini, ataenda. Inafika wakati, majira na wakati na saa ya Mungu inapofika. Ndio maana ni muhimu sana kuendelea kumwomba Mungu. Saa ya Mungu ikifika, hata kama kuna mtu amekaa kwenye nafasi yako atatolewa. Hata kama kuna mtu amekalia, unajua kuna wajanja leo wanaokaa kwenye nafasi za watu. Anajikuta amenunua jina kwa ujanja, ameenda anatumia mbinu zingine za ujanja ujanja na wengine za nguvu za giza, anajikuta ameenda kukaa kwenye nafasi ya mtu, au anakwenda kutumia jina la mtu, au anakwenda kukaa kwenye nafasi. Nasema hivi, ninatangaza saa ya Mungu ikifika, wanaokaa kwenye nafasi zako wataondolewa na utakaa. Wanaokaa kwenye nafasi yangu wataondolewa na nitakaa. Yaani kuna saa ya Mungu ya kutenda. Na Mungu akitaka kutenda jambo hakuna anayemzuia. Hakuna anayemweza kumuuliza Mungu unafanya nini? Watashangaa tu, wanaona mabadiliko makubwa. Wanaokunyanyasa watageuka kuomba msaada kwako. Wanaokudharau watageuka kuhitaji msaada kwako. Ni kuombe tu kwamba usilipe kisasi. Isubirie saa ya Mungu inakuja upesi. Yesu akasema saa yangu haijawadia. Kwa hiyo Mungu anaangalia majira. Anajua huyu nimekusudia kumtendea kitu fulani kwa wakati fulani, atakapofikia umri fulani, atakapofikia miezi fulani, atakapofikia miaka fulani, nimekusudia kumtendea jambo fulani. Wakati ukifika Mungu anatenda. Haleluya. Mungu anatenda. Yawezekana hata hapo ulipo unapitia wakati mgumu, lakini nitaomba kwa ajili yako ili saa ya Mungu iwadie kwako, ili saa ya Mungu ikufikie upesi, na Mungu aweze kukutendea jema, akuinue kutoka mahali pale ulipo, akuinue na kukutoa katika hizo changamoto, akuinue na kukutoa katika haya manyanyaso, akuinue na kukutoa katika haya magonjwa, atutoe katika changamoto za yule adui, atutoe katika mikono ya uharibifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Isubirie saa ya Mungu. Haleluya. Saa ya Mungu ipo. Saa ya Mungu ya kutenda jambo ipo. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Ndio maana kuwa makini sana. Jifunze kumuuliza Mungu kwa kila jambo. Umepewa kazi, umeajiriwa, wakati wengine wanatafuta ajira, usichezee hiyo kazi, usichezee hiyo nafasi bana. Ni saa ya Mungu amekuweka pale. Litafuta kusudi la Mungu ndani ya muda. Tunatakiwa kulitafuta kusudi la Mungu ndani ya masaa ambayo Mungu ametupatia. Amekuweka kwenye hiyo nyumba, Mungu ana makusudi. Kuna wengine mpaka wanabaki kujuta, Anasema sijui kwa nini aliolewa kwenye hiyo familia, sijui kwa nini alienda kwenye huo ukoo. Hapana, litafute kusudi la Mungu. Tunamwona mtu mmoja Ruth anaolewa kwenye nyumba, anamkuta mama mkwe wake Naomi. Anakaa muda mfupi, yule baba anaondoka. Baba mkwe akaondoka, shemeji yake akaondoka, mume wake naye akaondoka. Kama angekuwa mwingine angeanza kujuta, lakini Mungu alikuwa amemwandalia baraka mbele. Wakati Naomi anataka kurudi, Ruth anamwambia ataandamana naye. Na hapo tunajifunza kitu ambacho naweza kutangazia ulimwengu. Wanawake, acheni vurugu na mama wakwe, acheni vurugu na wakamwana, acheni vurugu. Anaandamana naye. Naomi anatoa mguu, Ruth anaweka mguu. Amefiwa kweli, inaumiza. Amepitia changamoto ya kutosha, amepitia saa ya mateso, amepitia saa ya kuhuzunishwa, lakini anasema hawezi kumwacha mama mkwe wake mpaka mwisho. Wanaondoka, wanarudi mpaka kwenye taifa la Israeli. Waliporudi kwenye hilo taifa, nafupisha kwa kusema kwamba kumbe Mungu amemwandalia baraka. Anakwenda kuolewa na Boazi, na mwisho wa yote anakwenda kumzaa mtoto. Anakwenda kuzaa mtoto anaitwa Obedi. Obedi anakuja kumzaa Yese. Yese anakuja kumzaa Mfalme Daudi. Kupitia ukoo huo Yesu Kristo akaja kuzaliwa. Kwa hiyo saa ya Mungu, haijalishi unapitia changamoto gani, kuna saa ya kuburudika, kuna saa ya kufarijiwa, kuna saa ya kufurahia uumbaji wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Kuna saa inakuja. Haleluya. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Ili mradi tulia. Tunajifunza kwa Ruth, hakugombana na mama mkwe, hakugombana na mawifi, hakugombana na mashemeji, hakugombana na ule ukoo. Sasa leo unaweza kukuta kwamba ni fitina, mama mkwe mkamwana, mkamwana na mama mkwe, mawifi tatizo, sijui manani shida. Hapana. Inawezekana unapitia changamoto za utasa, lakini ujue ya kwamba kuna saa inakuja, Mungu atakuondolea utasa, atakupa kicheko na kufurahi kama alivyompa Ruthi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Mungu anatumia saa. Naomba niombe kwa ajili yako popote pale ulipo, tumwamini Mungu. Yawezekana na changamoto, hebu tumwamini Mungu. Ana uwezo, kama alitenda kwa wengine, Yesu aliwatendea kwenye harusi, atutendee na sisi sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo, hebu amini Mungu pamoja nami tunapokwenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako lenye uzima. Ninakushukuru Bwana kwa sababu una saa ya kutenda jema, una saa ya kuleta uponyaji, una saa ya kutuletea nguvu, una saa Mungu ya kuondoa mauti, maana umesema utatukomboa na nguvu za kaburi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu, kwa damu yako takatifu, maisha yetu Baba yakaokolewe, yakatolewe kwenye nguvu za giza. Angalia huyu anayepitia changamoto, mwingine changamoto za magonjwa, mwingine changamoto za umaskini, mwingine changamoto za shida, mwingine anabezwa, mwingine ana hali ngumu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana, nyosha mkono wako na saa yako ya kumtendea mema Bwana ukamtendee. Katika jina la Yesu Kristo, ninabatilisha mauti juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Ninabatilisha magonjwa, ninabatilisha ushetani, ninabadilisha, nabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo magonjwa ya tumbo, magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya asazi, magonjwa ya athima, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mauti, magonjwa ya nguvu za yule adui, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naita malaika wapigwe na adui wote kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yatoke, changamoto Bwana ukazimalize katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anayepitia changamoto za kiafya, Baba umponye. Mwingine changamoto za maisha, mwingine changamoto kwenye ndoa kwa sababu ya kutokuzaa, wakati uwezo wa kuzaa na kuleta watoto Bwana unatoka kwako. Hebu liponye hilo tumbo, maana umesema hapata kuwa Mtu tasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji Baba ikaambatane na ujumbe huu, kila atakayesikia afunguliwe na hali alipo, hata aliyepoza, aliyelala kitandani afunguliwe, awekwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, watendee mema watu wote, tutendee mema Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Kristo ikapate kutuinua kila mmoja. Baba, ninakushukuru kwa neno hili, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumtumaini Bwana. Saa ya Mungu ikifika, hutakuwa hivi ulivyo. Ubarikiwe na Bwana.